Yes, kunako dirisha hili dogo la Januari, Young Africans inaonekana bado ina jitihada kubwa ili kuweza kupata washambuliaji pamoja na viungo, ambako inasemekana ndo tatizo kubwa liko pale. Sasa uongozi wa Young Africans bado unatafuta wachezaji ambao wanaweza kuziba hayo mapengo. Sasa kuna wachezaji wengi sana wanahusishwa kuweza kuondoka katika kikosi cha Young Africans, lakini pia kuna wachezaji wengi sana ambao wanahusishwa pia kuweza kujiunga na kikosi cha Young Africans. Kitu kikubwa ni kwamba tu hivi karibuni juzi kati Young Africans waliweza kutuma ofa ya euro 250 kwenda kwenye klabu ya Radomiak Radom ya huko Poland ili kuweza kumchukua mshambuliaji wa Angola Laurindo Dilson Maria Aurelio, yani Depu. Kijana mwenye umri wa miaka 25 kwa sasa Young Africans wameweza kufanikisha kabisa. Ikumbuke tu kwamba euro 250 ni kama takribani shilingi milioni 721 ili tu kuweza kumchukua kijana huyo katika mikono ya klabu ya Radomiak Random ya huko Poland. Ikumbuke tu kwamba kijana huyu kwa sasa ameshajiunga na Young Africans na dili limeshakamilika kila kitu. Ikumbuke tu kwamba kwa mara ya kwanza katika historia yake ni kwamba aliweza kujiunga mwaka 2025 pale Radomiak Random kwa mkataba wa miaka 3 akitokea Gil Vicente ya huko Ureno. Kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2025 baada ya kujiunga akiwa Radomiak alifanikiwa kuweza kufunga bao moja na assist moja tu kwenye mechi 10. Sasa mchezaji huyu Depu baada ya kuweza kufanya hivyo, naona Young Africans wanamtaka, lakini pia inaonekana kocha ndo anayemuhitaji sana sana. Sijajua labda kocha yeye aliweza kuona nini, lakini kumbuka tu kwa sasa Young Africans wameweza kumchukua kijana huyu mwenye umri wa miaka 25 na kumleta kunako katika kikosi cha Young Africans. Yes, lakini pia kuna tetesi za Young Africans kuweza kumendea kijana wa pale Uganda Vipers Allan Okello. Young Africans inaonekana kuweza kummendea, japo pia hizi taarifa hazijawa official. Ikitokea kama Young Africans wameweza kumchukua, basi tutaweza kuwapa moja kwa moja, lakini kwa wiki hii tumeweza kuona tetesi kwamba Young Africans wanamendea kijana huyo kutoka pale Vipers Allan Okello. Sasa sijajua itakuwaje, nadhani tutaweza kuwapa update zote ambazo zimekuwa zikifanya vizuri. Kumbuka tu ni Mponela Update, nenda pale YouTube andika Mponela Update then ili uwe unapata zile taarifa zote ambazo zimekuwa zikifanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Nami ni Said, bye bye.